Kundi kubwa la makipa hao ni vijana ambao wazi kwamba watadumu kwa muda mrefu, watakuwa tegemeo kwa miaka mingi kwa Taifa Stars na klabu zao wanazochezea nje na ndani ya nchi. Kipa nafasi yake ni nyeti sana kwenye mchezo wa soka na ina nafasi kubwa kuamua matokeo ya mchezo kwa timu kutokana na ufanisi wa utekelezaji wa majukumu yake. Lakini timu inapokuwa na kipa mzuri mwenye kiwango bora mara kwa mara, lango lake huwa salama. Wakati mwingine inakuwa sio jambo rahisi kwa washambuliaji wa timu pinzani kufumania nyavu zake. Lakini kipa mbali na kulinda lango pia huwa na majukumu mengi ambayo ni kusoma mchezo wa timu yake kisha kuipanga sambamba na kuchezesha. Hapa Tanzania katika siku za hivi karibuni kumeibuka idadi kubwa ya makipa ambao wanafanya vizuri wakileta matumaini kwa msaada mkubwa wa Taifa Stars na taifa kwa ujumla. Kundi kubwa la makipa hao ni vijana ambao ni wazi kwamba watadumu kwa muda mrefu, watakuwa na tegemeo kubwa kwa miaka mingi ya Taifa Stars na klabu zao wanazochezea nje na ndani ya nchi. Klabu hizo ndizo zimekuwa chachu kulazimisha ama kuzalisha makipa hao ambao kwa nyakati tofauti wamekuwa wakitumika na Taifa Stars, huku wengine bado wakiendelea kuichezea timu zao hawajapata nafasi. Hata hivyo, kufanya vizuri kwa makipa hao katika klabu zao hakukuja kwa bahati ambayo bali ni kutokana na ushindani uliopo katika makipa wengine katika vikosi vya timu zao ambazo wanafanya wajitume zaidi, jambo ambalo linakuja kuwa faida kwa timu ya taifa. Dream Online TV inakuletea tathmini ya namna gani ushindani ya vita ya makipa kwenye ngazi ya klabu inavyotengeneza makipa bora na wanakuja wameshakamilika tayari kwa kuitoa na kucheza katika timu ya taifa Tanzania wakati wowote. Metacha Mnata dhidi ya Farouk Shikalo wa Young Africans. Kipa wa Kenya Farouk Shikalo amesajiliwa na Young Africans msimu huu wakimuona kama chaguo lao la kwanza mbele ya wazawa wawili mwenye umri mdogo zaidi ambao ni Metacha Mnata na Ramadhani Kabwili. Hata hivyo, leseni yake haikutumika na Young Africans kwenye mechi ya hatua ya mwanzoni wa kimataifa, ilichelewa kuletwa nchini kutoka shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF, jambo lilolazimu Metacha Mnata kupewa kibarua cha kusimama langoni katika mechi hizo za kimataifa ambazo Metacha amedaka, ameonyesha kiwango bora kutoka kwa uwezo wake kuokoa mashambulizi na washambuliaji wa timu pinzani, lakini kubwa zaidi aliokoa mkwaju wa penalti kwenye mechi ngumu ya ugenini dhidi ya Township Rollers ambayo Young Africans iliibuka na ushindi wa goli 1-0 na kutinga hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika. Uwepo wa Shikalo bila shaka unamfanya Metacha Mnata ambaye pia anadakia Taifa Stars asibweteke na kulazimika kuonyesha kiwango bora, kwani bila hivyo atajikuta akisotea bench, na kana kwamba haitoshi pia na ushindani mkubwa kutoka kwa Kabwili ambaye pia amewahi kudakia Taifa Stars na anapambana kuwa chaguo la kwanza ama la pili ndani ya Young Africans. Aishi Salum Manula dhidi ya Beno Kakolanya, wote wa Simba Sports Club. Manula hakuwa na ushindani mkubwa namba yake msimu uliopita, lakini ujio wa Kakolanya umenaswa kutokana na Young Africans. Ni wazi kwamba atasaidia kuimarisha na kumfanya aboreshe zaidi kiwango chake ndani ya kikosi cha Simba, jambo linaloweza kumrudisha katika kikosi cha Taifa Stars. David Kisu dhidi ya Boniface Oluoch kutokea Gor Mahia ya Kenya. Mmoja ya ushindani namba ambao unakuja faida ya Taifa Stars ni ule uliopo kwenye kikosi cha Gor Mahia ya Kenya ambayo inahusisha makipa David Kisu pamoja na Boniface Oluoch, ambao kutokana na kipa mahiri Boniface Oluoch ambaye aliwahi kuchezea hadi timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, imeonekana kuwa chachu kubwa kwa Mtanzania Kisu ambaye amejiunga na Gor Mahia akitokea Singida United. Kisu amekuwa bora kwa sasa, anatumia vyema kitendo cha Oluoch kuwa nje kutokana na majeraha ya kumpoka nafasi kwenye kikosi hicho cha kwanza cha Gor Mahia. Ikiwa ataendelea hivyo, maana yake Tanzania itakuwa na uhakika wa kipa anayecheza soka la kulipwa nje ya nchi. Juma K Juma Kaseja dhidi ya Jonathan Nahimana kutokea KMC Kinondoni Manispaa. Kuna makipa wawili wazuri katika kikosi cha KMC ambao ni Juma Kaseja na Jonathan Nahimana ambaye raia wa Burundi. Kiwango bora cha Nahimana ambaye ni chaguo la kwanza timu ya taifa ya Burundi umekuwa chachu kwa Kaseja kuweza kuimarisha na kutunza kiwango chake, jambo ambalo limekuwa msaada kwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika siku za hivi karibuni, ambako Kaseja baada ya kuwa nje ya Taifa Stars kwa muda mrefu, safari hii amerudi tena kwa nguvu mpya akiwa na chaguo la kwanza, huku akiweka mgongoni timu hiyo na kuokoa mikwaju ya penalti katika michezo ama mechi mbili dhidi ya Burundi na Kenya.
Katika mashindano ya kuwania kufuzu hatua za makundi ya kuwania kushiriki finali za kombe la dunia na kuwania kufuzu finali za mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani, yani CHAN. Saidi Kipao dhidi ya Benato Tinoco kutokea Kagera Sukari. Ndani ya kikosi cha Kagera Sukari kuna makipa wawili ambao wote wamepata fursa ya kuchezea timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambao ni Benedicto Tinoko na Saidi Kipao. Tinoko ambaye amewahi kuichezea Mtibwa Sugar na Young Africans amekuwa chachu kuimarisha kiwango, na Kipao ambaye kwa sasa ni chaguo la kwanza kwa timu hiyo. Uwepo wa Tinoko umemfanya Kipao apambane kwa moto kuwa moto wa kuotea mbali msimu huu ambao katika mechi tatu ambazo ameruhusu nyavu zake kutikiswa mara moja tu pamoja na kufungwa mabao matatu dhidi ya Simba. Kiwango hicho kimemfanya apate uteuzi katika timu ya taifa Tanzania, ambako ni moja ya kipa pia aliyeteuliwa kunako timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Hiyo ndio ripoti fupi kuhusiana na magolikipa, namna timu zao zinavyowapa kuwa chachu katika kuhakikisha kwamba huenda ikawa pia chachu kwa Taifa Stars kupata magolikipa wazuri kuelekea kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini mashindano ya kimataifa mbalimbali yanayoshirikisha timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Mimi ni Kevin Novat nikuambia shukrani sana kwa wewe ambao umenisikiliza na kunifuatilia moja kwa moja, lakini pia tayari ikiwa umesubscribe channel yetu ya Dream Online TV, lakini kama bado hujafanya hivyo, basi karibu uweze kuhakikisha unafanya hivyo kwa ajili ya kuwa sehemu sahihi na salama ya wapokeaji wa taarifa zetu mbalimbali zinazoendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania.